Bwana, kwanza nashukuru Mungu niko vizuri. Tumekutana sote Superdome hapa kuweza kujua kile ambacho kinachofanyika, mkutano wa kikatiba wa kikosi cha wananchi Young Africans.
Ndio.
Kimsingi kwangu kuna mengi ambayo nimeyaona, ni kama mfano wa kielelezo cha mfano wa kuigwa katika timu zetu. Mos ni namna ambavyo walivyoandaa tukio lao. Ni ngumu kuona wanachama wanajisajili hapa au wanalipa kadi hapa, ni kwa sababu walifanya maandalizi kitambo. Kwa ni mfano wa kuigwa pia, watu wanaingia katika ukumbi kwa utaratibu. Ni kitu ambacho nimeona katika upande wa vilabu vingine wanapaswa kuweza kulifanyia hili. Lakini jambo lingine la msingi ni kwamba hata katika mfumo wa wajumbe kutoka katika matawi mbalimbali, kuja wajumbe watano ni mfano wa kuigwa sana. Unajua mnaposhonana sana, na ndio maana utakuja kuona katika mikutano mingine ya kikatiba ya vilabu vingine tunakuwa tunashangaa kwa nini wajumbe wameanza kulala. Kumbe ni kwa sababu wako nyomi, wengine ambao hawana sababu za msingi kuwepo kwenye ukumbi. Kwa Young Africans imetoa funzo tosha kwamba mfumo thabiti wa kikatiba ya kwao wanapaswa waje wajumbe wangapi. Wanipata vizuri? Yaani kwenye mkutano, yani hakuna haja ya kuweza kujazana kama nyumba natoka Serengeti kwenda Nairobi, haiwezekani.
Eh?
Kwa hiyo niwapongeze sana. Yes, hakuna haja hiyo.
Ndio.
Huu ni mkutano wa kikatiba. Njooni na hoja za msingi wanachama ambao waliokuwa hai. Na ni mfano wa kuigwa tena kwa sababu wameshatangaza matawi ambayo yenye sifa ya ambayo yanatakiwa kutoa wawakilishi yamekidhi vigezo.
Yamekizi. Ndio.
Maana yake nini? Ni mfano wa kuigwa. Sio wote kama mmeingia kwenye gulio. Hapana. Njooni kwa utaratibu huu. Na ndio maana nasema kwamba Yanga ni mfano wa kuigwa. Wengi hawapendi. Leo yako matawi ambayo yamekosa sifa, lakini watu hawaleti lawama. Kwa sababu gani? Wanajua kwenda kinyume na utaratibu wa kikatiba, zaidi ya kuipa shime timu yao kwamba yes, hapa sisi tuna mali tumebugi, lakini hii ni timu yetu.
Ndio.
Huji kusikia masononeko.
Ndio.
Mimi Young Africans ninawapongeza katika ile ambayo wamefanya. Sijaona mwanachama yote kulala ukumbini, sijaona.
Ndio, Ibrahim Ambokile, chuma cha Kijerumani.
Ndio.
Tumesikiliza mambo mengi sana yamezungumzwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama 2025.
Yeah.
Lakini yako machache ambayo nimeainisha mimi na ningependa sasa wewe kwa faida ya watazamaji uweze kuniambia namna ambavyo umepokea. Ikiwemo tuanzie hili la thamani ya Young Africans ni inakadiriwa kuwa na thamani ya bilioni 100. Ni mara tano wanasema zaidi ya mtani wao, maanake ana bilioni ile 20.
Yeah.
Kitu gani ambacho unaweza kusema thamani ya Young Africans ni kweli thamani halisi kwa namna ambavyo ukiitizama Young Africans chuma cha Mjerumani?
Of course ukiangalia thamani hii inaletwa kutokana na uongozi ambao upo katika mfumo ambao ni bora. Ni rahisi sana Young Africans kujua kosa liko wapi na ukamkamate nani. Ni tofauti na klabu nyingine. Hii thamani wameitengeneza kwa muda wa miaka 4 au misimu 4 peke yake. Thamani ya misimu 4 kwenda katika bilioni 100. Mimi nadhani sio kuiacha mbali tu Simba Sports Club. Simba inapaswa kujifunza kwa Young Africans.
Eh?
Kuacha siasa za uhuni ambao wanazoendelea nazo. Huo ndio ukweli. Changamoto yangu mimi ni moja tu, kupasua ule ukweli. Katika kipindi cha misimu 4, thamani ya Young Africans bilioni 100. Maanake thamani hii inamfukuza Mo pale Yanga Simba Sports Club. Yes. Thamani ya bilioni 100 katika misimu 4.
Kwa thamani hii ambayo imetangazwa leo.
Yes. Ni thamani imeacha Simba mbali sana. Na hili utakuwa ni mtu wa hovyo kushangaa Yanga kumbakisha mchezaji mwenye thamani ya bilioni 4. Yaani timu ina thamani ya bilioni 100. Kweli ishindwe kumbakisha mchezaji mwenye thamani ya bilioni 4 ni uenda wazimu mchana kweupe. Kwa hiyo hii thamani inaendana na namna ambavyo Young Africans mfumo wao waliokuwa nao. Mfumo wa Young Africans ndio mfumo ambao vilabu vingi wanapaswa kuufanya. Leo hii wanachama Young Africans ni zaidi ya 91,000, si ndio?
Ndio.
Na vipointi vyake. Niletee wanachama unao wangapi? Lakini hawa wanachama unawapataje? Kwa sababu ya mfumo bora. Young Africans hapa imemchochea Mo Dewji aweze kuondoka Simba. Ndio ukweli.
Ndio.
Bilioni 100 wewe na bilioni 20. Hii ni dharau, dunia haina huruma. Yaani thamani haina huruma.
Eh? Dunia?
Thamani ya Yanga bilioni 100. Wewe unatoka na kidali eti thamani yako bilioni 20. Haiwezekani, unapokelewa milembe asubuhi sana.
Young Africans wameiacha mbali sana Simba Sports Club. Huo ndio ukweli.
Na hii ndio inawafanya labda kuweza kuwatunishia labda misuli vilabu kutoka Uarabuni, kwa sababu tunaona hapa inatajwa kwamba kuna ofa ilikuja ya mwisho ambayo ni bilioni 5 kwa Clement Mzize, lakini Young Africans wamesema msimu huu wanamhitaji na wamembakisha, wamempa mkataba, lakini inatajwa ndio mchezaji ambaye analipwa zaidi ndani ya Yanga, lakini katika ligi yetu inawezekana pia akawa wa kwanza au wa pili kwa kulipwa.
Kwanza niseme kitu kimoja, sifa ya timu kubwa ni kubaki na wachezaji wenye thamani kubwa. Hiki ambacho Young Africans wamekifanya ni sifa ya timu kubwa. Haiwezekani tu mchezaji from nowhere huko pesa nyanya masalo umeuza, haiwezekani. Kwa wanachokifanya Young Africans kuwasumbua Yanga. Unajua Yanga kuibomoa Simba mara 5 mfululizo ni kutokana na mfumo bora. Yaani Simba haijagongwa mara 5 mfululizo kwa bahati mbaya, ni kutokana na mifumo yote. Young Africans ina sifa ya kuwa timu kubwa ni kubaki na wachezaji wenye thamani kubwa, ndo hawa kina Clement Mzize na wengine. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo Simba haijafungwa kwa bahati mbaya, imefungwa kutokana na mfumo bora uliokuwa nao Young Africans. Na wakumbusha,
Ndio, wakumbushe.
wakati nimesikia kelele nyingi sana, Babla amerudi, Babla amerudi, sikilizeni, acheni uhuni.
Na Crescentus Magoli.
Babla, nisikilize wote wale. Babla msimu wake wa mwisho yuko Simba Sports Club. Young Africans haina thamani hii. Young Africans inatembeza bakuli chini ya kocha Mwinyi Zahera. Uongo kweli?
Sahihi.
Sasa Babla anakuja katika huu mfumo, cha kwanza kajificha kama mjumbe. Manake Babla kwenye vikao vya Simba anaitikia amin kama yuko kwenye dua, hana maamuzi.
Yeah?
Yes. Unanipata vizuri? Kwa ujio wa Babla ndio mzee, wala hamna shida, limepita hilo.
Yaani ndio mzee zinakuwa nyingi.
Hakuna kipingamizi. Kwa hiyo Simba ili waje wawini Young Africans, cha kwanza ni kuboresha mfumo wao, ambao ukiangalia kuna somo ambalo tumelipata kutoka kwa Alex Mgongolwa na Engineer Hersi Said. Baada ya kuanza mchakato wa mabadiliko, wakasema ili value ije. Hii value ya Yanga leo hii imekuja kutokana na mafanikio ya misimu minne. Unataka kuniambia Young Africans ingekuwa haina vikombe leo hii, nafasi ya tatu kama kipindi ambacho Simba ilishika, ingekuwa na thamani hiyo? Sio kweli. Maanake thamani ya timu ni mafanikio. Unakuja kuthaminisha, si ndio? Hata wewe unapokwenda kuoa mwanamke ambaye amesomeshwa na wazazi wake hadi kufika chuo kikuu, ndio chomekea, hamna shida.
Na hapo hapo na hapo hapo nachomekea ambo kile chuma cha Mjerumani. Kwa thamani hiyo sasa tutarajie kuiona Young Africans kwenye msimu huu kimataifa ikifika mbali zaidi.
Ndio. Of course kimataifa Yanga imekuwa na changamoto kubwa. Ligi ya mabingwa robo finali, hatua makundi, Confederation finali. Bado Young Africans wana kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu tukienda katika vilabu ambavyo vina investment kubwa barani Afrika, huwezi kuhitaji Young Africans, utaanza Ahly, Esperance, Berkane, lakini kwenye pitch ndio maana tukaona msimu huu Simba bajeti yao ni tofauti na Berkane, lakini ikakutana finali. Kwa inategemea. Unajua swala kufika finali, hata kama uwe na uwekezaji mkubwa vipi, si ndio? Lakini kama kwenye kiwanja unafeli kwenye mbinu na ufundi na quality ya wachezaji utafeli. Kwa Young Africans wamejitahidi kuleta wachezaji ambao hata wana Simba wana Yanga wote wamewaona. Sasa kufanya vizuri katika mashindano ni approach ya kocha kulingana na game. Anaingiaje kwenda kuiface Berkane? Anaingiaje kwenda kuiface Mamelodi? Hilo ni swali lingine. Lakini so far naamini kabisa kwamba sitegemei kuiona Young Africans kutetereka kwa kiwango kikubwa katika mashindano. Unajua mahali ambako tumefika, kitendo cha kuwa na foreigners wengi kimetupa confidence kubwa sana katika vilabu vyetu hata kwa national team. Kwa hiyo sitegemei kuiona Young Africans kuteseka.
Ibrahim Ambokile, tutazame sasa, tunaona mchakato ule wa klabu ya Young Africans kupata kiwanja.
Ndio. Ndio.
Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi ameeleza, wamempigia waziri anahusika na zamana ya ardhi, wamesema ndani ya wiki mbili hizi hati itatoka na zeni waanze kufanya mchakato sasa wa ujengaji wa kiwanja. Kwanza wewe umelipokeaje hili, lakini ukilitazama unaona sasa linakwenda kufanikiwa?
Of course mengi alikuwa anazungumzwa kwamba kuna siasa katika hili, lakini kila mmoja amefahamu. Simu imepigwa live na muhusika amesema wazi. Kwa hiyo moja kati ya changamoto ilikuwa inayokwamisha Young Africans ni kuweza kupata hizo hati, lakini sasa tumeambiwa baada ya muda mchache hati inakwenda kutolewa. Nachokiona ni kwamba ni wakati sasa umefika kwa timu zetu Simba na Yanga kuanza kuwa na michakato ya kuwa na viwanja vyake, kwa sababu moja kati ya chanzo cha mapato kwenye klabu ukiondoa hizi jezi na mambo mengine sawa, merchandise, lakini kiwanja ni moja kati ya sosi kubwa sana mapato.
Binafsi mpaka dakika naona kama jambo hili halichochukua muda mrefu litakuwa halina siasa ndani yake. Tumeambiwa ni swala muda tu hati kuweza kutolewa. Naiona Young Africans kuwa timu ya mfano wa kuigwa, kuwa na kiwanja chake. Serious kabisa. Kama Young Africans ambayo imekuja kututoa matongotongo kwamba kufika fainali michuano ya CAF inawezekana, basi naliona hata hili inawezekana vizuri kabisa. Ila kikubwa ni utayari. Wana Yanga ni kweli wanataka kiwanja, si ndio? Na timu nyinginezo, si ndio? Sasa huu ndio muda wa kuthibitisha kwamba kweli uwanja unakwenda kujengwa. Mimi naliamini hilo kama Young Africans wakiamua.
Ndio.
Yeah.
Chuma cha Mjerumani. Sasa mimi nataka tathmini yako, jicho la kiufundi kabisa kwenye mchezo wa tarehe 16.
Ndio. Ndio.
Umeona mziki wa Simba Sports Club chini ya Fadlu Davids ambaye msimu wa mwaka jana akiifikisha fainali shirikisho, akishika nafasi ya pili. Sasa hivi ameweza kuongezewa quality wa kina Jonathan Sowah, unaona Bajaber wako pale, Selemani Mwalimu. Unaionaje Simba kwanza, lakini kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 16, ukiweka kwenye mizani na kwenye jicho lako la ufundi, unaona mchezo utakuwa na namna gani, ama Yanga ataendeleza ubabe wake mbele ya Simba?
Of course Yanga ina asilimia kubwa ya kuendeleza kutembeza kipigo kwa Simba kwa hali halisi ambayo nayoiona. Na mimi ni mtu wa kwanza chuma cha Mjerumani ninalaani vikali kusema kocha wa Simba ndiye amefanya usajili yeye. Ni uongo. Sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli hajasajili yeye.
Kocha ambaye amefika fainali. Kocha ambaye amefika fainali, matarajio yake ni kuwataka wachezaji ambao anawataka yeye, sio kuwapata wachezaji ambao wamekuja tu from nowhere. Huyu kocha amekutana kina Lamlui, huyu kocha amekutana kila wakina Kamara Lamine, si ndio? Na wachezaji wengine bora ambao wenye sifa ya kucheza knockout, wenye sifa ya kuifikisha Simba mbali zaidi, si ndio?
Wakina Balakonte alikuwa anawasiliana naye mwenyewe tunaambia.
Sasa kama ndio limefeli, si ndio? Kwa hiyo unakuja kuona ni kwamba hapa kocha Fadlu anatengenezewa kichaka, muda wowote kitaungua. Mimi ni moja kati ya watu ambao siamini kama kocha Fadlu yeye ndo amefanya usajili, sio kweli. Yaani kwamba yeye ndo kaingilia front deal, haiwezekani. Kwa sababu unakuja kuangalia Simba wanamisi mtu kama Ngoma ambaye ameondoka. Sasa huyu Kante ni kwamba huyu Kante tunajaribu kuwaza, je, ana ubora gani wa kuiendesha timu? Kwa sababu moja kati ya eneo ambalo Simba Sports Club limewangukia pua katika misimu yote minne kufungwa na Young Africans ni eneo zima la kiungo. Ukitazama hata katika mechi iliyopita, eneo la kiungo ndiko ambako Simba alikwenda kufeli. Sasa unakuja kuona una mtu kama Yusuf Kagoma ni moja kati ya viungo wazuri sana, lakini je, ana timing nzuri ya kwenda kuukaba mpira katika eneo sahihi? Huyo Kante ambaye anakuja ana uwezo mzuri wa kuifanya timu kuiendesha holding midfielders. Of course Simba amefanya
Unazungumzia daraja sasa, kuitoa timu nyuma viungo zidi ya mabeki kuunganisha na mbele.
daraja. Yes. Yes, yani uwezo wa kuiendesha timu.
Ndio.
Unanipata vizuri? Uwezo wa kuifanya timu ina move. Ni changamoto ambayo naiona Simba imewakabili katika kipindi kirefu sana. Lakini jambo lingine ni kwamba ambacho nachokiona hatari zaidi kwa Simba. Simba ukitazama ina wachezaji katika eneo zima la kiungo hawana asili ya moja kwa moja ya kukaba. Na ndio maana uliona kocha Miloud Hamdi alipoisoma Simba wamekuja na watu wawili ambao nao timing yao ya kwenda kukaba si nzuri. Yeye akaja na viungo wengi katika eneo lile. Akaja na Dr. Khalid Aucho, akaja na mtu kama Pacome Zouzoua, akaja na Mpanzu, akaja na Mudathiri, akaja na Duke Abuya. Uona watu wawili ambao Yanga wenzako kama mechi, kama timu haina mpira ni wazuri kuja kukaba. Simba kama haina mpira inakuwa ni changamoto kwenda kuuchukua ule mpira kwa Young Africans. Maana yake ni shida. Na ndio maana uliona kipindi cha kwanza Simba ikupiga on target. Sio kwa bahati mbaya. Kwa nini? Yanga walikwenda kukamata eneo zima la mapishi kwenye kiungo. Sasa kwenye hii mechi ninachokiona, Simba amefanya usajili ambao ukiangalia ina wachezaji wengi wazuri kukaa na mpira, lakini sio wazuri kama timu ya Simba haina mpira.
Tunaita vya boli.
Yaani wewe niletee mimi nitambe nao. Unanipata vizuri? Alafu wengi wanapenda kucheza mpira ambao yani game nasema nini? Nasema mpira wa wazi. Kwamba unapokutana na game open ndo anaenjoy sana. Mfano Elie Mpanzu si mzuri sana kukaba. Elie Mpanzu ni mzuri sana kama anakuwa na mpira. Na kama anakuwa na mpira timu ambayo inacheza iko open. Akifichua nafasi hana ubora. Hata kwa Maema. Maema naye ni mzuri awe na mali. Wote kina Bajaber hao. Unaelewa vizuri? Wote unaowaona. Sasa kama timu ni watu ambao wanapenda kucheza na majukwaa, kwa mimi ninachokiona.
Watu wa kutingisha maini sana.
Lakini tarehe 16 kwenda kufahamu hiki ninachokisema lazima kitokee.
Do.
Huo ndio uhalisia. Unapokuwa na wachezaji ambao wanapenda kuenjoy open game, Sasa wakifichua maeneo, nakupa mifano miwili. Simba ambayo imecheza na Berkane ilipopunguziwa nafasi za kukimbia, hukumuona Elie Mpanzu kwa kusumbua, si ndio? Simba ambayo imecheza na Yanga Afrika, si ndio? Walibana nafasi kwa Joshua Mutale, wakabana nafasi alipoingia Kibu Dennis, wakabana nafasi alipoingia Mpanzu, akapiga on target moja tu. Kwa nini? Waliwafanya Simba wasiwe huru. Kwa Simba kuwafanya wasiwe huru,
Kumbe ukiwaacha huru wanakuwa hatari nao eh?
Wanaweza kuwa ni hatari ndio, licha kuwa kuna amini katika msimu uliopita bado alikuwa na changamoto ya finishing. Ukweli usiopingika, Simba wamempata Soa ambaye yule ni mshambuliaji ambaye ana uwezo bora wa kuweza kufunga. Hilo silikatai. Lakini ikitoka
Si hata Sele. Hata Sele.
Kuwa
Sele Mani Mwalimu.
yes, ana kitu, lakini kikubwa ni kwamba wale hawawezi kufunga kama hawajatoa mipira sahihi. Kama timu haina mizania sawa, si ndio? Watakuwa traffic tu mwanzo mwisho.
Eh? Trafiki kwa maana
Watakuwa umesimama kama msumari wa kenchi, niletee mpaka mimi nifunge.
do.
Wanapata vizuri. Lakini kama timu itakuwa inacheza kwa pamoja, mobile inatembea, unaona kabisa kuna kitu ambacho Simba anakwenda kukifanya.
Ndio.
Yaani kama utakuwa timu haina mpira, Bajaber, Maema wote wana haso. Na ndio maana akazuka maneno kwamba Ahoua mvivu, Ahoua mvivu, ni kutokana na haya mambo. Licha kwangu mimi nilikuwa sio mvivu. Ni moja kati ya wachezaji wazuri sana wa kisasa ambao wanacheza kwenye nafasi. Anapenda tucheze kwenye nafasi. Jean Charles Ahoua. Mimi moja kati ya wachezaji ambao nawakubali sana.
Chuma cha Mjerumani ni watu wengi wanampinga sana Ahoua.
Ndio. Ndio.
Kitu gani? Labda umuelezee leo.
Sio watu wa mpira hao, sio watu wa mpira, sio watu wa mpira. Ahoua ni mchezaji ambaye anacheza kwa maelekezo ya mwalimu. Ahoua ni mchezaji ambaye anapenda kucheza kwenye nafasi. Licha kuwa naye akifichua nafasi ana changamoto hiyo. Na ndio maana utakuja kuona kwenye mechi tatu zote na Yanga hakuna cha ajabu sana hicho kifanya. Lakini kwenye mechi za kawaida anao uwezo mzuri sana wa kufanya maamuzi ambayo kuyategemea. Cha kwanza ni mzuri kupiga pasi zake accuracy sana. Lakini pia ni mzuri sana kupiga mipira iliyokufa kwa 100%. Kwa hivi sasa labda itokee hao wengine waje. Lakini kwa sasa ukiangalia mchezaji bora wa kupiga mipira iliyokufa kwa hivi sasa, ukimuondoa huyo ambaye ameondoka Azizi, kwa hivi sasa utasema mtu kama Jean Charles Ahoua anacho kitu cha kufanya kizuri kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikasema ni mvivu, atembee uwanja mzima peke yake. Haiwezekani. Uvivu wake nini? Wewe umecheza amacha huko anakwenda anakwenda, unasema mvivu. Sio kweli. Mpira wa sasa ndio maana hadi beki anaruhusiwa kufunga. Sio, unaelewa vizuri? Yes, kwa hiyo ukisema ni mvivu kivipi? Akabe kagoma. Manake Jean Charles Ahoua kwenye kukaba anakaba kama dharura. Umenipata vizuri? Yes, sasa bado Lionel Messi acheze beki.
Yaani yeye anashikia tu.
Yeye yani kwamba anakuja kuongeza idadi ya namba, kufinya space za wapinzani. Lakini ikitokea kukaba na kaba, lakini jukumu lake ni kuiendesha timu. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa kwenye mechi zote mfano za kimataifa ambazo Simba imecheza, mimi kwangu nilikuwa navutiwa sana Jean Charles Ahoua. Hapendi kucheza kibinafsi kama Kibu Dennis na Elie Mpanzu. Yaani Mpanzu mpaka bwana nipo hapa ndo niachie. Lakini vile anataka akusanye mji aondoke nao. Ukikutana na watu ambao wanakubania nafasi yale yale, unapiga on target moja, kwa hiyo unaonekana wa kawaida. Lakini kumbe ni mchezaji ambaye ni bora. Kwenye mechi za ndani hapo utasumbua vizuri sana. Utakapokutana na watu ambao wanacheza man to man marking, lazima ufeli. Yes.
Chuma cha Mjerumani, nini kitatokea? Hili swali la mwisho, nini ambacho kitatokea kwa upande wa Da Young Africans? Unaangalia upande ni Pacome, lakini huku amebakishwa Mzize, lakini yuko Celestine Ecua.
Yeah. Yeah.
Game na Ghana nadhani ulitizama hata bao lake namna ambavyo anafunga dhidi ya Chad, lakini kwenye upande wa chini wa Pacome yuko na Mohamed Hussein Tshabalala.
Yeah. Ndio. Kimsingi nasema tu kwamba Simba wasipaniki kuja kwenye game kama bondia ambaye amemind game, mwisho wa siku atang'ata. Umetoka mchezoni. Simba watakiwa waje na discipline kubwa sana. Lakini kitu kingine waje wawapunguzie nafasi mikimbio ya Young Africans. Lakini je, inawezekana? Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho nina wasiwasi nacho kikubwa sana kwa Simba Sports Club ni defenders wakati mpeche mpeche sana. Sana. Yaani ndio ukweli. Tazama mtu kama Abdulrazak Hamza, mtu kama Chamou Karaboue. Amekuja si Roshaini, si nani? Roshaini si huyo.
The Rock.
Huyo ukiangalia na yeye bado ana changamoto huku alikotoka, alikuwa na uwezo gani? Mamelodi haiwezi kukuachia mchezaji ambaye anajua shaka. Kwa eneo zima la central defender wa Simba wanapaswa kuwa makini kupunguza makosa. Simba kuifunga Young Africans ni stori kubwa sana, binadamu kung'ata mbwa. Yes, ndio kweli.
Kwenye tarehe 16.
Shehe, ushagongwa mara 5 mfululizo.
Uongo kweli? Simba kuifunga Young Africans itakuwa ni stori kubwa sana, binadamu kung'ata mbwa, ndio ukweli. Lakini mbwa iking'ata binadamu kawaida, kila mtu mnajua.
Kwa kawaida.
Lakini binadamu kang'ata mbwa haiwezekani.
Ndio mnyama
Lini umesikia treni imegonga gari? Haiwezekani.
sijawahi.
Niwaambie wana Simba, hii Yanga ni ajali. Kuna mawili, kupata ulemavu au kufariki mazima. Maana yake nini? Wanapaswa kuja na discipline kubwa sana, kutumia nafasi kwanza. Tamkosa Soa, maana yake huenda akaanza Selemani Mwalimu. Je, ana uwezo wa kuifanya defenders wa Young Africans wakose utulivu? Wakose utulivu kwa sababu mtu kama Steve Desse Mukwala ana speed, lakini changamoto yake ni moja tu, makini. Lakini ana uwezo mzuri wa kushambulia na timu, lakini kwenda kukaa kwenye space na kuweza kutumia space ndio changamoto, kwamba umetengeneza nafasi, timu inakwenda kushambulia, unalimaliza shambulizi, ndio shida hiyo. Tofauti na mtu kama Andy Boyeli, nimemwona katika mechi kadhaa za kirafiki ambazo za indoor hizi, lakini pia hata mechi ya Rayon Sports unamuona kabisa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukufanya ukose utulivu. Lakini jambo lingine, mchezaji kivutio zaidi Tanzania Pacome Zouzoua, naona hii mechi asipokuwa makini aenda kumaliza shughuli. Pacome Zouzoua akifanya hivi tusitafutane.
Akifanya?
Akiapa Pacome Zouzoua hii mechi, kwa sababu kocha anamwacha awe free. Ogopa sana, hana namba maalum. Sasa wewe unaye huyo mtu, kwa sababu Pacome akipoteza mpira ana watu wa kukaba, si ndio?
Kokote hata namba 2 nenda.
Wewe Maema akipoteza mpira anakaba nani? Kagoma amekujaje? Na hii mechi natamani sana waje wale Waarabu wa Misri, wale marefa wale, tujue kabisa wapi kuna mshono pa kupasua tena.
Marefa.
Lakini kiuhalisia Simba na wasii sana waje na discipline kubwa sana mbele ya Young Africans. Huo ndio uhalisia, hahitaji kumauma maneno
Treni itagonga gari.
hapo. Wewe subiri uone, wawe na umakini mkubwa sana Simba, waje waiheshimu Young Africans na Yanga nao kuiheshimu Simba Sports Club, lakini timu unayoiona kwenda kutumia nafasi zaidi, kwa sababu ukiangalia katika mechi za kirafiki zote mpaka dakika hii, wewe fuatilia mechi za kirafiki ambazo Young Africans wamecheza, wameonekana kuwa na matumizi sahihi ya nafasi kuliko kipindi cha nyuma. Licha kwa kipindi cha nyuma katika msimu uliopita Young Africans walionekana kuwa na matumizi zaidi ya nafasi kufunga goli zipatao 83. Ni tofauti na msimu uliopita. Maana yake nini? Wana katika eneo zima la upishi wana watu. Kwa sababu leo anaweza kaanzia Maxi, amini Clement bench, si ndio? Ecua bench na wengine bench, lakini ndani wanao watu. Wewe ukianza na Elie Mpanzu na Maema, anayekuja kuingia ni yule kaka miaka 6 hajafunga. Wategemea nini? Msiba huo.
Bwana shukrani sana bwana Chuma cha Mjerumani.
Assalamu alaikum.
Bwana tukuache uendelee ukasikiliza madini ndani hapa.
Wala hakuna shida mwanangu, wala hakuna shida. Mimi nashukuru sana.
Haya.
Ila niwaonye Simba, niwaonye.
Pamoja sana.
Babla hajawahi kufanya maajabu yoyote nchi hii. Babla hajawahi kufanya maajabu yoyote nchi hii.
Magoli.
Hata magoli. Sheke, nisikilize.
Magoli si mafia. Chuma cha Mjerumani.
Nisikilize. Viongozi, nisikilize, sikiliza Sheke.
Ulikuwa mtoto mdogo labda magoli umjui.
Ukifanya jambo lolote kubwa, wewe tunajua mtu kama tunajua wachezaji ambao wamefanya makubwa, si ndio?
Ndio.
Leo tunajua kabisa King Kibadeni kapiga triki mpaka leo hajajibiwa.
Ndio.
Mshambuliaji wa kufunga magoli muda wote tunajua leo Machinga bado rekodi yake iko pale pale. Hivyo kiongozi ufanye kitu, yaani Mwalimu Nyerere kafanya najua ni sijui ya magoli. Hakuna.
Bwana mwalimu kaleta uhuru nchi.
Sheke, wana Simba hawakuenda Iringa kwenda kuwasemea Yanga kaburini kwa Hans Poppe kwa bahati mbaya. Ili ni anguko hili. Hawaelewi pa kushika. She, unapoenda kumsemea mtu kwa marehemu, she, huu ni msiba. Huu ni msiba. Maana yake nini? Zakaria Hans Poppe kuna kitu alikuwa anakifanya. Ni kiongozi, ni mwanachama, alafu mtoa hela. Hawa wote ni viongozi wanaitikia sala tu kama dua. Amin, amin, limepita. Unafeli. Toa hela.
Hapa tatizo Sepenje.
Cha kwanza ni mfumo.
Sasampa.
Cha kwanza ni mfumo. Unaelewa vizuri? Ni ngumu kusikia leo mchezaji Yanga Africans kaondoka, anasema namshukuru sana Alex Ngai. Hata kwamba nashukuru sana uongozi wa Yanga chini ya rais wa Yanga, Engineer Hersi, makamu, kamati tendaji na wanachama. Wewe kaondoka, ameondoka Ngoma, umesikiaje pa? Kaanza kumshukuru Mona nani na try again. Wengine wote wakawapotezea. Wewe unategemea nini? Lazima ushukuru taasisi. Sasa uwezo kushukuru taasisi maana yake ni mfumo. Unaanzia juu unashuka chini. Ni rahisi Yanga Africans Engineer Hersi leo kutoa agizo juu likashuka chini mpaka wamfagia uwanja. Unaelewa vizuri? Ilitokea tarehe 25 mechi kusogezwa mbele. Nani alitoa tamko? Baada ikatoka tu post tutakuwepo. Wapi? Posti ya mwisho tarehe 25 Simba na Yanga. Uliona kiongozi wote akasema.
Kwamba hii mechi tunaitaka, tunakuja uwanjani kucheza, uliiona? Ikapostiwa posti ya Mpanzu tutakuwepo. Haya ni mambo ya kiuni. Lazima ubadilike, mfumo lazima uwe bora.
Kwa hiyo mabadiliko haya kwako hayana maana yoyote ndani ya Simba?
Sikiliza, yani hapo hamna kitu. Umetoa hela huku umeweka huku. Wanabadilishana wale wale. Na hapa Mo kashasoma mchezo hapo. Ekue kashamfukuza Mo Dewji. Ndio kweli.
Chuma cha Mjerumani.
Sheke, nakwambia.
Eh?
Sheke, hii sio mara ya kwanza Mo kuondoka pale. Na hapa ashatengeneza mazingira, ashaona mbali.
Kwa kachungulia kamwona Pacome namba 10 mgongoni.
Kwani mara ya kwanza Mo kusema anakaa pembeni? Wakati anarudi Mo akujua kana majukumu mengi. Mbona alirudi na kawaida wana Simba? Huu ni msimu wa neema na furaha. Sasa angalia, wanabadilishana, injinia yuko pale pale. Wanabadilishana, Arafati yuko pale pale. Wanabadilishana, haya, watampeleka mpaka Babla pale. Babla hajawahi kufanya jambo lolote nchi hii wakati Yanga ina hela. Nafuatilia kipindi chote ambacho Yanga Africans wana maokoto, Simba hajawahi kuwafunga, hajawahi kuwasumbua. Fuatilia research hiyo nakupa. Kipindi ambacho Yanga wana hela, Simba wana hela. Simba hajawahi kuisumbua Young Africans. Wewe ukitaka ujue hicho kitu, kipindi ambacho Simba wana hela, Yanga hawana hela, Yanga imeteseka.
Hapana, ilikuwa inabisha.
Yaani kwamba leo hii Simba inajipigia nje ndani ya Young Africans na kuuliza wewe.
Hapana.
Hakuna maana yake nini? Bado kuna kazi ya mfumo. Mimi nawaambia haya mambo, waona kama nawasema vibaya. Ili Simba wakae vizuri, mfumo wao unapaswa kuwa bora. Mwenyekiti achaguli.
Na inaonekana unawapenda sana Simba. Yaani ukiongea unaumia yani.
Mimi si umi nazungumza leo walisia niumie nini? Wewe utagongwa kila siku na ubishi wako. Mimi nakuelekeza ule ukweli kwa sababu mfumo sahihi wa kuiboresha Simba inabidi mwenyekiti aliyechaguliwa na chama ndio awe final say. Leo umesikia katika mfumo wa mabadiliko hapo, si ndio? Young Africans anasema kupitia rais wao ambaye ni mwenyekiti wa huu mkutano, anasema jamani, sisi ndio tunapaswa kuwa wenye maamuzi. Mpaka leo hii tumeshachangia bilioni 1.1 kwa wanachama. Je, tutakuwa na nguvu mbele ya 49 ambao wana pesa kuliko sisi? Si umesikia akasema? Maana yake nini? Kumbe katika mfumo wa Young Africans mwenyekiti au rais wa klabu anayetokana na wanachama ndio final say. Maana hiyo itakwenda kuwafaidisha Young Africans. Lakini vinginevyo wewe endelea tu jamaa tusema na tusema utagongwa kila siku. Lakini huo ndio uhalisia. Wanapaswa kulijua hilo. Haya masuala bodi ya wakurugenzi kimekwenda kimerudi wakati bado mchakato haujakamilika, huo ni uongo. Hawa wataendelea kupigwa kila siku. Narudia tena, wataendelea kufungwa hawa. Wataendelea kufungwa. Ikitokea Simba imeshinda, ni swali kubwa sana na wataomba mapumziko ya nchi nzima.
No.
Nakwambia.
Haya.